Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya wanaATAPE. Hebu nione mikono ya wanaATAPE. Okay, na wengine wako nje. Natoa shukrani za pekee kwa mchungaji wa mtaa huu. Pastor umenikaribisha, nashukuru sana. Na Mungu aendelee kukubariki sana. Pastor Soka ni rafiki yangu na ndiye aliyeniachilia kijiti Masaki. Asante sana Pastor kwa kuniachilia kijiti. Nimefurahi pia kuwa na my brother Pastor Majenga, rafiki yangu pia, ni kaka yangu huyu katika utumishi na amekuwa baraka sana kwangu na amenilea kazini. Lakini pia kabla hajastaafu alishawahi kuja kama mnenaji mkuu kwenye kambi langu la Kigamboni. Pastor Majenga, nimefurahi sana kuwepo pamoja nami na nanyenyekezwa kuhubiri ukiwa mbele yangu. Mungu akubariki sana Pastor. Haleluya. Yeah, nataka kuangalia sura za watu zinataka kufa au kuishi. Yeah. Najua unaweza ukawa umetembea lakini unatembea umekuja hapa lakini umeshakufa. Kwa hiyo this pulpit kazi yake ni kuhuisha watu. Kwa hiyo ninakuhakikishia baada ya neno la uzima siku ya leo utatoka ukiwa hai kwa namna yoyote ile. Kama ni ugonjwa wa mwili utakuwa umepona. Kama ni stress na misongo itakuwa imeondoka. Kama ni ugonjwa wa umaskini utatoka una hela kwenye akili. Maana pia ni ugonjwa pia. Na nimegundua baadhi ya magonjwa mengine watu wanalazwa kwa sababu hana hela. Kwa hiyo kazi yangu ni kuhakikisha ya kwamba kila nyanja inaguswa na Bwana atatugusa leo. Tuombe. Baba, zungumza tena na watu wako. Gusa kila hitaji la waumini leo. Kila hitaji liguswe. Wasitoke wakiwa wamepungukiwa au wakiwa watupu. Watoke wakiwa wamejazwa na wametoshelezwa mahitaji yao. Kwa sababu Mungu, kila kitu kilianza katika roho, kilitoshelezwa, kilikamilika katika roho. Ilikuwa ni wazo tu, ulitamka katika roho, vitu vikatokea, vikawa vimekamilika. Ninaomba Mungu leo katika wazo la neno lako, kila mtu ajazwe kwa hitaji lake, na kila mmoja atoke akiwa amebarikiwa. Asante Mungu kwa siku ya uzinduzi wa ATAPE kanda ya Kunduchi. Leta jambo jipya katika kanda ya Kunduchi. Iwe kanda ya mfano, iwe ni kanda itakayoleta mageuzi ya ATAPE Tanzania nzima. Asante Mungu, zungumza nasi sasa katika jina la Yesu. Amen. Kichwa cha somo kinasema kuinuliwa toka Misri, raised from Egypt. Mungu anajali. Kuinuliwa toka Misri, raised from Egypt. Mungu anajali, God cares. Na tutasoma fungu kadha wa kadha.
Ninalisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kitabu cha Kutoka kama ambavyo kinajieleza ni kutoka, ni exit, exodus, unatoka, yani kuna mahali umefungiwa, alafu Mungu hataki ubaki katika mahali ulipofungiwa, kwa hiyo anatengeneza njia ya kutoka. Kwa hiyo kitabu cha Kutoka always ni kwa ajili ya watu waliofungiwa na ambao wamekaa kwenye kifungo cha namna yoyote cha kimaisha. Kwa hiyo sura ya 3 tunaona kwanza Mungu anajali, na anajali kwa sababu amesikia kilio cha wana wa Israeli waliofungwa Misri. Utumwa uliwatesa kiasi ambacho walikumbuka agano. Waliumizwa, walikandamizwa, walidhalilishwa mpaka wakapoteza identity, wakapotezewa heshima yao. Na katika mateso na kukandamizwa kwa namna hii wakalia. Biblia inasema, utafuatilia mwenyewe. Biblia inasema wakalia, kilio chao kikafika mbinguni. Na kilio chao kilikuwa hivi: Mungu, kumbuka ahadi. Kumbuka ahadi. Remember the promise. Ahadi uliyoitoa kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Alipewa ahadi. Ukisoma ahadi utakumbuka ya kwamba ahadi Abraham aliyopewa, aliambiwa toka kwenye nchi ya kwenu na watu wa kwenu na jamaa ya kwenu, wende nitakapokuelekeza, na ahadi nitakubariki. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi ya kubarikiwa. Tena ahadi ya baraka iliyotamkwa ilitamkwa ya kwamba utabarikiwa kiasi ambacho kila atakaye kubariki na yeye atabarikiwa, na atakaye kulaani atalaaniwa. Kwa hiyo ilikuwa ahadi ya baraka. Sasa wana wa Israeli wakajikuta ya kwamba ahadi iliyotolewa kwa babu babu yao, baba yao, baba yao, kizazi hicho kilichopita, vizazi vilivyopita, wakakuta ya kwamba wanaishi bila ile ahadi. Hawazioni baraka, wanaona kufungwa, wanaona kudhalilishwa, hawaishi kama taifa huru, wanaishi kama watumwa chini ya usimamizi wa jeshi la Misri. Kuna wakati katika maisha unaweza ukafungwa kwenye kifungo na ukawekewa wasimamizi wa Misri. Na kazi ya wasimamizi ni kuhakikisha ya kwamba kila ukitaka kutoka wanaongeza mzigo wa kazi ili usitamani kutoka, wanakutocha zaidi. Kazi ya wasimamizi. Kwa hiyo wakalia wakamwambia Bwana, kumbuka ahadi uliyoitoa kwa Isaka, kwa Ibrahim, kwa Yakobo. Biblia inasema Mungu akaona mateso yao, Mungu akakumbuka ahadi. Ninamuona Mungu anapokuwa ameyaona mateso ya wana wa Israeli, anapoona wamedharauliwa na kudhalilishwa mpaka wamepoteza identity. Kumbuka kitu hiki, hawakuingia Misri kama watumwa. Kikumbuke sana hicho kitu. Waliingia kama wawekezaji. Walikuwa ni investors. Ndio maana walipewa ardhi. Sio kama unakumbuka hicho kitu. Walikuwa ni investors. Ndio maana walipofika Farao akamwambia kwanza Farao alipopewa statement kwamba wanaingia wanakuja, akauliza wana nini, ikiwa na maana ya kwamba Farao alikuwa hainvite watu ambao hawana value. Alikuwa yani yeye mwenyewe mnamuona Farao kama pagani fulani hivi, lakini alikuwa na mindset ya Mungu kabla hajachanganyikiwa.
Kwa sababu Mungu siku zote anapowekeza ndani yako anataka u add value, anataka u add value. Yaani Mungu yeye unapozaliwa you have to add value. Ndio maana Biblia inasema Yesu akakua akazidi kuongezeka kwa hekima na kimo. Ina maana alikuwa ana add up value, akiwapendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo Mungu alituumba ili tu add up value. Ndio maana ATAPE ninataka mu add up value. Yaani mtoke katika ile desturi ya kizamani mliozoea. Lazima mu add value. Kwa hiyo huyu Farao akasema hawa watu wanafanya kazi gani? Akamwambia ni wafugaji. Akasema okay, hao ni investors. Kwa hiyo kwa kuwa ni investor, kuna taasisi yangu ya Tanzania Center, I mean Egypt Center of Investment. Hebu angalieni wapewe eneo wa own. Unajua shetani anaweza akakujua mpaka akawa anakuogopa kwamba jamaa akiingia kwenye territory lazima amiliki. Na kwa hiyo wakapewa kumiliki. Nilikuwa naelezea wazo hili kwamba hawakuingia kama watumwa, waliingia kama investors. Aliyeingia kwa title ya utumwa alikuwa ni Yusufu, na yule aliingia kama mkombozi, kama vile ambavyo Yesu aliingia duniani akachukua utumwa ili atukomboe, alafu aturudishe kwenye state yetu. Kwa hiyo Yusufu naye aliingia kama mtumwa, lakini mind yake haikuwa ya kitumwa. Mind that, hiyo hiyo iko kwenye akili. Aliingia kwa title ya utumwa, lakini akili yake haikuwa ya kitumwa. Ndio maana alipochukuliwa kwenye nyumba ya Potiphar hakuwa treated kama mtumwa, alikuwa the CEO of the family, hakuwa kama mtumwa. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Farao, naamini Potiphar akamwachia vitu vyote, na kupitia kwake Potiphar alipata faida ya vitu, kwa sababu hakuwa na mindset ya utumwa, japo aliingia kwa title ya utumwa. Hata anapokamatwa akienda gerezani bado hakubaki kuwa mtumwa. Alipofika gerezani aliendelea kuadd up value, kwamba mimi hapa sikai tu kama kwa akili ya gereza nimefungwa. Akili yake ilikuwa haijafungwa, alikuwa yuko open minded. Ndani ya gereza alihakikisha kwamba ana add up value, na ndio maana alipata mchongo wa kuingia ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe Wakristo ambao tuna add up our values. Hatupaswi kuwa Wakristo ambaye miaka 47 bado unaishi kwa fikra za miaka 47 ya kukoroga simu. My brother Majenga anaelewa. Watoto wa sasa hivi hawajui habari ya hizo za kukoroga. Wao wanajua tu hizi hizi zimekuja juzi. Zamani kulikuwa kuna simu ya kukoroga, kama mjui. Inakoroga, unaizungusha tu. Afu anapokea mtu wa posta kule, he, nani jina lako? Nataka kuzungumza na mtu Dar es Salaam. Sema subiri, utasubiri dakika 10. Baada hapo anakurudia, haya zungumza. Na ulikuwa unafuata chumba cha kuzungumzia, ilikuwa sio nyumbani. Sasa wewe ishi hayo maisha leo. Kwa hiyo kwa kuwa kuna growth ya society, lazima pia watu wa Mungu wawe na growth katika understanding. Kwa sababu ukibaki na akili ile ile ya understanding na the way of doing things katika miaka 47 leo, utakwama na utakwazana na watu. Maana watu hawatakuelewa. Vijana wa Gen Z wanasema huyu jamaa huyu ametoka wapi? Dunia ya wapi hii? Kwa hiyo utashangaa unasema watoto wa siku hizi hawasikii. Tatizo ni kwamba hawaelewi lugha yako, sio kwamba hawasikii. Change your language, watakufollow. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe Mkristo unaye add up value. Kwa hiyo wakalia, na walipolia Mungu akasikia. Sasa sikiliza matamko ya mtu aliyesikia na mwenye uchungu. Sasa hili ni tamko, fungu la 17 sura ya 3. Bwana anatoa tamko. Sema, nami nimesema. Yani It's a command. No discussion. Itafanyika kama nilivyosema. Nyie mnajua rais akitoa tamko is a command. Yaani rais akishatoa tamko, taasisi zilizosikia lazima zikae zianze kutengeneza adidu za rejea kwa kadri rais alivyotamka, ili wa implement, watengeneze lile alilolitamka rais lifanyike. Yeye akitamka anaondoka. Kwa hiyo Mungu akasikia kilio kwamba watu wangu wamekandamizwa, wameumizwa mpaka wamepoteza identity. Kwa hiyo Mungu akakumbuka agano alilosema na Abraham kwamba toka kwenye nchi ya kwenu na nitakubariki na nitakufanya kuwa nyota ya dunia, kuwa baraka ya dunia, kwa baraka zote za kimwili na kiroho na kiuchumi. Na Mungu alipokumbuka hasira, ni sawa sawa na mtoto wako amepigwa, alafu naambiwa mwizi yule pale, utaweka uchungaji kando, utamshughulikia. Haleluya. Yaani utavaa identity nyingine ili ushughulikie. Kwa hiyo Mungu hapa anavaa identity ya authority, lakini ni authority ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Anavaa cheo cha ukombozi. Na mkombozi siku hii sio mkombozi, sio mwana diplomasia. Mkombozi anavaa kama ni kijeshi, ni kijeshi, anaenda kupambana. Kwa hiyo Mungu akasema nimesema, na anasema, anatoa matamko. Hii ni statement ya Mungu, ni direct, hii ni direct speech. Haijatoholewa hii. Nimesema nitawapandisha, yani ni mimi nitawapandisha, I will raise them. Hallelujah. Ina maana anaelewa state walio nayo ni ya low, iko chini. Kwa hiyo nitawapandisha katika state waya. Mimi sikuwaumba wawe chini, niliwaumba wawe juu siku zote. Na shetani ndo amewashusha chini, Farao amewashusha chini, akawekea walinzi ili wabaki kuwa chini. Mimi ndiye nitakaye wa inua juu. Kwa hiyo anasema nitawapandisha. Nitawapandisha. Sema nitawapandisha. Nitawapandisha kutoka katika mateso ya Wamisri, halafu sitawaacha Misri. Kutakuwa na movement. I will have to move them. I have to change the state. Location. Lazima nibadilishe location. Kwa hiyo anasema nitawaingiza. Sasa hasemi tena, hasemi hali, anasema land. Kwa sababu hapa kwenye nitawapandisha kutoka mateso ya Misri ni state, ni hali, lakini kuwaingiza ni kuwafikisha mahali kwenye umiliki, kwenye mahali ambapo pana life. Hapo ndipo nitakapowaingiza. Hapa hakuna life. Hapa sio maisha yenu. Maisha yenu yako huku nitakapowapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako sio ya low level, na narudia. Low level is your mindset. Low level ni Egypt imekufunga. High level ndio wazo la Mungu. Na ndio maana hapa kuna hali ya movement kwamba ninakutoa hapa na sikuachi. Maana unaweza ukamtoa mtu kwenye shimo ukamwacha pembezoni mwa shimo. No, yeye anasema nakutoa alafu na kumove kutoka hapo na kupeleka. Sasa sikiliza, anapozungumza nchi ya Wakanani, Waperizi, Wayebusi, ni nchi ya milima, is high, is elevated country. Nchi ya milima. Kwa hiyo nakutoa bondeni na kupandisha juu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie amina kubwa kutoka kwa wanaATAPE. Nisikie amina kubwa kutoka kwa wajasiriamali wote, hata kama sio mwanaATAPE. Nisikie amina kubwa kwa mtu anayetaka hela. Tusidanganyane hapa bana. Unajifanya umekuja kanisa unataka hela. Kwani umekujaje? Si umelipa bodaboda? Si umelipa nauli? Si ni hela? Mungu hatenganishwi na hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni dhambi kumtenganisha.
Kwa sababu Bwana anasema dhahabu na fedha vyote ni nini? It's mine, iko attached to, nimeshikamana navyo. Kwa hiyo wewe unasema mimi nataka tu mambo ya kiroho, sitaki hela. Sikiliza, una shida kwenye akili na una pepo la Misri. Maana kazi ya wasimamizi wa Misri ni kuwatenga wana wa Israeli na ahadi ya Mungu, wasiishi, wabaki wamefungwa kwenye vifungo, wasiishi ahadi ya Bwana. Lakini kazi yetu leo na wanaATAPE tulioko hapa ni kuwafungua watu akili kwamba pesa na Mungu vinaendana. Si ndio maana mmetoa sadaka? Si ndio maana wengine tumepewa mafuta tukaja hapa? Bila mafuta mimi singekuja. Hamna kitu cha bure siku hizi duniani. Haleluya. Haleluya. Hata Yesu tu alisulubiwa kwa hela. Jamaa alipewa hela. Si mnakumbuka Yuda? Pigwa mshiko, akaachilia, akatengeneza dili. Dili ikabuburuka. Yesu akahukumiwa. Kwa hiyo huwezi kutenga Mungu na pesa. Ni vitu viwili vinavyokwenda sambamba. Na leo nitakuja kuiprove hapa kwenye Biblia. Kwa hiyo Bwana anasema ya kwamba nitawapeleka kwenye nchi, nitawaingiza kwenye nchi ya Kanaani, Mhivi, Mperizi, Myebusi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Kumbuka hii ni statement ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuifunue Mungu anasema nini? Ana maana gani kutuletea picha ya maziwa na asali? Ana maana gani? Kumbuka hawa ni watu ambao ukiwaletea kitu halisi hawezi kuelewa kwa sababu wako kwenye giza. Sasa na mtoto aliyezaliwa leo ukimulikia tochi atapufuka macho. Katoto kametoka tumboni leo ambako kamezaliwa kwenye giza, kanaelewa giza, hakajui nuru. Ukikamulikia tochi chwa, macho ameenda, hataona milele. Kwa hiyo Mungu anapodili na watu wanaokuwa kwenye giza, anadili nao kwa symbols, anadili nao kwa mifano. Kwa sababu ukimletea nuru kabisa anasema hawezi kuelewa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anadili na hawa jamaa kwa sababu wamekaa kwenye utumwa miaka vizazi na vizazi, karibu miaka 400. Kwa hiyo wameshapoteza hata attitude na Mungu anavyozungumza lugha hawaelewi. Sawa sawa na katoto hivi, vitoto wetu tunavyovifundisha siku hizi vikienda daycare, unakafundisha A. Huanzi kukaambiwa andika A. Kwanza hata hii haijui. Kwa hiyo sasa unasema A for apple, B for ball, C for cat. Kwa hiyo mwaka mzima kanaimba A for apple. Is that a symbolic language ya kuingiza wazo la A kwenye akili kwa mtoto mwenye giza. Mungu naye anapozungumza na watoto wake anatumia lugha za mifano kama vile Yesu alivyozungumza. Biblia inasema, na wakauliza kwa nini Yesu anatumia mifano? Na wakajibiwa. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na watu ambao wamekaa kwenye giza la Misri kwa miaka mingi anatumia mifano. Sasa nataka tufafanue mambo haya. Tuangalie maana za kawaida tu, very simple meaning, wala huna haja ya kutafuta lugha za kinabii ambazo zitakusababisha usielewe. Egypt. Tuanze, maana hapa anasema nitakutoa kwenye mateso ya Misri. Kwa lazima tuione nini maana Egypt. Egypt anasema symbolizes a state of bondage to senses, limitation and narrow thinking. Ndio maana ya Egypt. Ndio maana Mungu anasema nitawatoa katika narrow thinking, katika uelewa finyu. Nitawatoa katika uelewa uliofungwa. Nitawatoa katika vifungo. Tunapozungumza vifungo sio vya segerea, tunazungumza vifungo vya brain, vifungo vya mawazo, vifungo vya akili vilivyofungwa ili usielewe. Kwa hiyo Egypt symbolizes a state of bondage to senses, limitations and narrow thinking. Tunaposema na bondage ya senses ni sikiliza, mtumwa inafikia hatua anazoea utumwa kiasi ambacho ukimwambia toka anamwambia sitaki. Hiyo ndio maana sense, yani ha sense, anafeel kwamba ni part and parcel ya life kwa sababu ameshazoeshwa. Sasa kuna Wakristo wengine, watu wetu, yani hawezi kukubali, anakuambia kwamba bwana, Usinitajie tajie habari za hela mimi. Mimi naenda mbinguni. Sikiliza nikwambie kitu. Hiyo ni you are not sensible. You don't feel it. Kwa nini? Utumwa umekukamata kiasi ambacho umefungwa akili, kila ukiambiwa fact hukubali. Kwa hiyo Bwana anasema kabisa ya kwamba nitawatoa kwenye state, kwenye hali ya kufungwa senses, hali ya kufungwa mipaka, hali ya kufungwa narrow thinking. Alafu anasema state of suffering and depression. Hiyo pia ni Misri. Place of darkness, hiyo ni Misri. Low level, low land, low frequency, hiyo ni Misri. Sasa hiyo tunasema ni state, ni hali, nitakutoa kwenye mateso ya Misri. Kwa hiyo kuna uzoefu wa state mbili, kuna uzoefu wa hali mbili, uzoefu huo wa Misri, alafu kuna Mungu anataka atuingize kwenye uzoefu wa nchi. Kuna uzoefu wa kujisikia maisha unayojisikia, lakini kuna uzoefu wa settlement, maana nchi ni settlement. Kuna uzoefu wa kumiliki, wa kukaa, kutulia. Mtu ambaye yuko Misri yuko very temporal. Mtu ambaye yuko depressed, ile depression ni very temporal. Mungu anataka akupe kitu cha kudumu, una settle, kinakuwa ni part and parcel ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba nitakutoa Misri, nitakuingiza katika nchi, nitakutoa kwenye state, nitakuingiza kwenye nchi, useto. Sasa sikiliza maana ya land. Land is a living sacred entity, ni mahali pa maisha. Hold spiritual fertility or community growth ambayo inaweza kukuletea peace and joy. Hiyo ndio nchi anayozungumzwa hapa. Kumbuka Mungu anatoa tamko, lakini anatoa tamko la simbo, anatoa tamko la kugusa mioyo yao hawa watu, wao wapate kuelewa kile ambacho Mungu anawaambia. Na anawaambia ya kwamba nitawaingiza katika nchi. Nchi ina maana kwamba mtaseto. Si unafahamu hata Misri ilikuwa inatumika kama simbo ya kitu cha muda. Hata Yesu alipotaka kuchinjwa na Herodi alikimbizwa Misri, temporary. Kwa hiyo Misri siku zote inabeba vitu vya muda, sio vitu vya kudumu. Nataka kutia moyo kwa maisha unayoishi sasa hivi, depression na nini is very temporal. Mungu yuko hapa kukutoa katika temporal depression zako. Anataka akuingize kwenye permanence, kwenye hali ya kudumu ya umilele wake, maziwa na asali. Si unaona? Kwa nini nazungumza habari ya maziwa na asali? Kwa sababu anasema Bwana akasema nitawatoa kwenye mateso. Mateso hayaleti maziwa asali, hayaleti utamu. Mateso ni uchungu, ni maumivu. Lakini Bwana ana change situation, anabadilisha hali, anasema okay, ninajua mko kwenye mateso, lakini nitawabadilisha, nitawamove, nitawapeleka kwenye maziwa na asali. Yaani badala ya kufeel tena mateso na uchungu na maumivu, mtakuwa mkifili utamu na furaha na raha. Sema amina kubwa. Rudia amina kubwa tena. Sikiza, nakusaidia utoe nyongo. Sema kwa nguvu amina kubwa, ili utoe nyongo. Yako ngine sabato tulifundishwa eti hatupigagi kelele. Sikiliza. Na wanaume wakaambiwa eti mwanaume halii, ndio maana wanakufa haraka. Sikiliza mwanaume, lia, toa nyongo. Acha mambo hayo uliodanganywa huko, utakufa. Nyongo ile itabaki ndani. Ndio maana nawaambia Wakristo, sema amina kubwa ili nyongo itoke. Asubuhi umeamka una hata nani ile inaitwa ile 1000, una 1000, umekuja kwa kukopa kopa, tena umekopa kwenye nani, Tigo Pesa. Au nivushe, sijui nivushe, sijui nirushe. Kwa hiyo umekuja na nyongo nyingi sana.
Kwa hiyo nakusaidia ili utoe nyongo. Kwa sababu pesa pia, sikiza, pesa pia zinajuaga kisirani. Yaani zinamjua kabisa jamaa na kisirani, kwa hata asikutembelei. Pesa ni spirit, nao zinaelewa pia. Mama Bayo, ubarikiwe sana. Pesa zinaelewa. Zinaelewa kabisa huyu mtu ana raha au hana raha. Na ukiwa tu na unazisema vibaya, nasema bwana huyu jamaa huwa hatupendi, kwa hiyo twendeni kando. Ye kila siku kwenye mimbari anasema kuna jicho la sijui, kuna piramidi kwenye dola, sijui kwa nini hatupendi huyu jamaa. Kwa utaziangalia tu zinakupita. Kwa hiyo ndio wanawaambia toa nyongo ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukawa mfanya biashara umefungua duka lako afu na manyongo, nani atakaye kuja ofisini kwako? Si akaangalia tu akuta mtu limenuna, anasema huyu jamaa anaweza kaniloga, ngoja nipite. Lakini ukiwa na furaha, akipita tu pale umetabasamu, asema huyu jamaa hapa kuna hela hapa. Kwa hela zinafuata hela. Semeni amina kubwa. Kwa hiyo Bwana akasema nitawatoa chini, nitawapandisha Kanani kwa Wahivi na Waperizi na Wayebusi. Baadaye nitawaelezea habari ya hawa watu. Lakini hebu ngoja niwaelezee habari ya maziwa. Nchi ya kwa nini Mungu anatamka neno maziwa na asali? Tena Mungu ndiye amesema mwenyewe. Wala sio neno la kinabii hili. Ili ni Mungu amelitamka. Kwa hiyo lazima tulitafute maana yake. Nenda tu kwenye dictionary, Google tu. Dictionary ziko mbalimbali za Kiingereza, milk and honey. Dictionary ya kwanza niliyoangalia ni Oxford, ya pili ni Collins Dictionary na ya tatu ni Merriam-Webster Dictionary. Zote hizi zinaelezea habari ya milk. Very simple. Sikilizeni, dini imecomplicate sana. Kuna vitu shetani anataka tuvicomplicate. Maana unasema Ukristo ukiwa simple, watu wana mashaka ya kuokolewa. Lakini nikwambie, Mungu alitaka the word to be very very simple, hata mtoto wa KG anaweza kuelewa. Kwa hiyo hatupaswi kucomplicate vitu, na hii vitu ni very simple. Na ukiwa na mind very simple utaielewa vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana tafsiri yake iko wazi. Milk and honey, anasema Oxford Dictionary, anasema milk and honey, prosperity and abundance. Mambo mawili. Collins Dictionary anasema a situation in state, a situation in which you are very contented, yani hujapungukiwa, and you have plenty of money. Kwa hiyo ndani ya milk and honey Mungu alikuwa anazungumzia mahela pia. Kwa hiyo aliona wajamaa akiwazungumzia hela wanaweza wakanikataa, kwa sababu Mungu anasema hela sio Mungu huyu. Kwa hiyo akazungumzia state ya uchungu wao kwamba ninajua mna uchungu lakini nitawapa asali. Lakini ndani ya asali maana yake ndio hii hapa. A situation in which you are very contented and have plenty of money. Alafu Webster anasema a place where there is plenty of food, money and life is so easy. Yani raha. Hallelujah. Sio kubanana maisha. Wakristo wengine wanadhani kuna wengine sijui hapa kwani mnafanya, wengine kwenye michango wanafungaga milango. Tena ishafikia siku za mwisho mwisho mlango unafungwa sasa. Hatoki mtu hapa. Hatoki mpaka hela yote itoke. Sikiliza, hiyo ni bondage tu. Lakini mtu ambaye kwenye state ya milk and honey, kwake dini ni raha. Bwana Yesu asifiwe. Tena amejazwa kila kitu, hana upungufu wa jambo lolote. Hizo ni tafsiri tatu, nyingine nenda katika tafsiri mwenyewe. Sasa nilichokuwa nataka kukifanya ni hiki. Baada ya Mungu kuwaambia haya maneno, ndipo sasa fungu la 21 na 22 linafuata. Sikiliza, hii nayo ni amri. Bwana anatoa agizo, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. I'll give them favor before the Egyptians. Yaani favor yao itakuwa so public, haitakuwa ya kuficha mbele ya Wamisri. Hao waliokuwa wakiwatesa Nitawainua juu na kuwaheshimisha, ili waseme ehe, hawa ndio tulikuwa tumewatesa, mbona wameinuliwa? Hawa ndio tulikuwa tumewakanyaga, mbona wameinuka? Kwa hiyo Mungu anasema nami nitawapa hao watu kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakapokuwa mtakapokwenda zenu, mtakapo exit, mtakapokwenda zenu, Biblia inasema hamtakwenda kitupu. Maana ya kitupu ni empty handed. Maana ya kitupu ni kutokuwa na kitu. Sikiliza niwaambie wasafiri wa mbinguni na wana marejeo. Bwana anasema tutakapokuwa tunatembea Misri, tutakapokuwa tunatembea jangwani kuelekea Kanaani, lazima tupossess. Lazima. Hii ndio kauli ya Bwana. Hatui jangwani tukiwa hatuna kitu. Jangwani lazima mataifa na wafalme wengine waone ushuhuda, watazame, wamuone Mungu wetu. Na miungu wakati ulikuwa inawakilishwa na dhahabu na fedha na vitu mbalimbali. Na ndio maana hema ya jangwani ilijengwa na kunakishiwa na dhahabu na fedha. Kwa hiyo wafalme walipoona akasema, huyu mfalme anayemiliki dhahabu sio wa kawaida. Huyu mfalme anayemiliki fedha sio wa kawaida. Huyu mfalme sio wa kawaida. Sikiliza. Anasema hamtatoka kitupu. Ngoja niwaelezee kitu fulani hapa kuhusu watumwa. Watumwa wa Misri ilikuwa hivi. Ukishakuwa mtumwa kwa kawaida huwa uvalishwi nguo. Kuna nguo special kama zile ambavyo hapo Segerea kuna nguo special ambayo ukichomoka tu kitoka, jamani, mfungwa rudisha, mrudisheni kwa bwana wake. Kwa hiyo Bwana hakutaka warudishwe tena Misri. Hakutaka watoke wakiwa wamevaa mavazi ya kitumwa, maana watarudishwa kwa bwana wao. Alitaka watoke wakiwa wafalme, ili wajue ni wafalme wanaokwenda kwenye territory yao. Nasema mtakapotoka hamtoki kitupu. Sikilizeni ndugu zangu wa Sabato, saa imefika. Ni lazima tujue kabisa ya kwamba kuwa msabato ni kumiliki. Yaani it's a law, it's a law of heaven. Ina heshima kumiliki. Ina heshima kupossess. Ina heshima. Na ndio maana juu ya amri ya nne nasema siku hizi fanya kazi siku sita. Ina maana msabato lazima awe na kazi, sio mvivu. Na ni kazi inayozalisha, kazi ambayo unaweza ukamiliki watumwa. Sikiliza, angalia ile picha inayochorwa pale. Nasema siku usifanye kazi yote. Wewe bwana wako. Kwa sababu sabato ana wana. Sio lazima kufyatua mwenyewe, lakini ana watu. Ana watu nyumbani, maana ana mahela. Alafu watumwa, anamiliki watumwa. Alafu anamiliki ng'ombe, anamiliki mbuzi, anamiliki, yani ana power of possession. Msabato lazima awe na authority ya kumiliki chochote. Sikiza nikwambie, ile ya lazima ifikie hatua hata kama hawabatizwi, lakini unamiliki kiwanda, kila Jumamosi unawapa bahasha 10,000 10,000, naambia nendeni mkale. Watakuombea usife haraka, cha kwanza. Lakini cha pili watasema huyu jamaa ndio mwenye dini ya kweli, maana anatupa hela. So, sio unamilikiwa. Msabato huo hamilikiwi. Poleni wale ambao wanafanya kazi, sio kwamba nawakatisha tamaa walioajiriwa, maana wapo walioajiriwa. Hata nani huyu nani alikuwa ameajiriwa, Ezra, Mordekai walikuwa wameajiriwa. Lakini pia lazima uangalie unaajiriwa wapi. Sasa uajiriwe sehemu ya hela. Lazima uangalie unaajiriwa wapi. Lazima utengeneze value. Sio kila ajira unakubali. Maintain your value. Mwambie mtu kama mnanitaka pale milioni 20. Watakataa, lakini baadaye watasema lakini na wewe kweli umejiandaa, sio milioni 20, lakini kumbe akili haina kitu. Kwa hiyo Wasabato, saa imefika Bwana anataka tuwe wasabato wa kweli. Wayahudi si nao wanatunza sabato kama nyie? Mbona hawalii tabu? Nao wanatunza sabato na wanamiliki uchumi. 80% ya economy, world economy inamilikiwa na Wayahudi. Kataifa kadogo tu. Why? Wanajua principle, law of the economy life. Huwezi kuwa strong spiritually if you are not strong financially. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fungu la 18 akasema, akawapa agizo, akawaambia, no, fungu la 22 akawapa agizo, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaaye nyumbani vyombo vya fedha vyenye value, vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Hii ni situation inayochongwa watu wanapokuwa kwenye movement. Tunapokuwa jangwani, lazima tuwe tumewateka nyara wa Misri. Lazima walivyokuwa wametufunga ili tusivimiliki, tuwe tunamiliki jangwani wakati tunaenda Kanaani. Kwa wakati tunapoimba twenenda Zayuni, lakini una hela. Haleluya! Tunaenda Zayuni lakini una hela. Walikuwa kwenye movement jangwani, lakini walikuwa wana dhahabu, fedha. Akasema tena muwavike watoto wenu. Ina maana muwaattach. Kwa sababu ukishavaa ili vazi ulivyovaa hivi umejiattach, mwili umejiattach na vazi, ina maana usitengane navyo. Mungu na hela havitenganishwi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Haleluya. Huyu ndiye msabato anayetakiwa. Jangwani na hela mfukoni. Kwa hiyo Yesu atakapokuja mara ya pili anatakiwa anakuja wakati umejaza hela huko. Oh, wengine washakwazika. Lakini ndio ukweli, hata ukwazike, this is the reality. Hapa ndio Mungu amesema. Anasema hamtoki kitupu. Kitupu ni maana kwamba hamtoki mkiwa hamna value. Hamtoki mkiwa uchi. Maana mtarudishwa tena kwa Bwana wenu. Hamtoki mkiwa hamna thamani, hamna jina. Mtatoka mkiwa na jina. Na wenye majina akasema nendeni mkachukue dhahabu na fedha, wavilisheni watoto wenu. Kwa sababu ukisoma historia ya wa Egyptian, vitoto vikizaliwa vya kitumwa, lakini vikizaliwa huwa havivalishwi nguo. Kwa mwaka 0 mpaka miaka 6 vinatembea tu vikicheza, viko uchi, viko tu, vinaruka, vinakimbiza, viko uchi tu. Ili unajua inatengeneza kwenye brain ya kwamba sisi siku zote tuko uchi, kwa tusihangaike kutafuta nguo. Tuko uchi siku zote, kwa hiyo mindset zetu zimefungwa. Kwa hiyo we don't have to be free. Na ndio maana nawaambia wavalisheni watoto, watouch, watembee nazo njiani, ili kizazi, maana watoto ni kizazi, ili kizazi chenu kionekane kimebarikiwa. Wakati fulani nikifunga ndoa nawaambia wale, msiwaambukize watoto tabu ya maisha. Kama yalikugonga usitake na watoto hivyo hivyo. Wewe unataka school bus, sisi tulitembea kilomita 40 kwenda na kurudi, hatuna school bus, hatuna hela. Sikiliza, sio kizazi hiki. Hizo ni tabu zako za maisha uliopitia. Usiridhishe watoto wako uchi wako, ubebe mwenyewe, tena ikiwezekana hata usiwaelezee. Wapeleke watoto na school bus, tena wape hela ya chips na soda. Msiwarithishe watoto uchi, tabu zenu, depression zenu. Yote mnagombana mbele za watoto, mnawarithisha watoto depression zenu. Sikiliza, Mungu anapowatoa watu Misri kwenda Kanaani, hapa katikati anataka vitoto vijenzi vyenye akili ya wazo la Kanaani, vijenzi vinavyojua dhahabu, vijenzi vinavyojua fedha. Unajua kuna wazazi mpaka sasa hivi katoto kameshafika standard 4 hakajui hata 10,000 ni nini. Kwanza siku hizi hata dukani huwa viendi, maana sio unakuja navyo vyote. Unapitia hapo Jambos, Ukipita bwana unanunua vyote. Kwa hiyo hakajui mayai, hakajui kuku anatagaje mayai, yani anajua yanatoka kiwandani. Unaona? Hakajui mboga za majani zinalimwa wapi, hakajui. Inajua mboga za majani pia kuna kiwanda kinafyatua mboga za majani. Kwa hiyo ukikatuma 10,000 naambia mwanangu nenda pale kaletee sabuni. Kakienda kanaacha hela. Sabuni ya 1000. Haya, vipi hela kwa wapi? Kwani kuna shida gani mama? Mwanangu 9,000. 9,000 ni nini? Wafundisheni watoto hela. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda jamii ya Kihindi. Katoto kakishazaliwa tu kanaanza kushikishwa hela. Kakizaliwa tu. Kadogodogo kanaanza, yani hakaanzi kufundishwa midoli, kanafundishwa hela. Wa kwenu nyinyi mnawafundisha midoli. Katoto kanaanza kupitishiwa hela usoni, kanaanza kuona hii ni hela hii. Kakifika tu kakiweza kuhesabu kanawekwa dukani. Sasa hii ndio jamii ya Waperizi na Wahivi na Wayebusi. Ni families. Wengi wanaposoma Waperizi, Wahivi na Wayebusi wanajua ni watenda dhambi. Tusikiliza, sio watenda dhambi, ni watu wenye brain waliofunguliwa, wanaojua kupossess na kumiliki, wanaojua taasisi za fedha kama vile ATAPE. Kwa hiyo hawa ni wana ATAPE, ni wanataaluma hawa, kwa sababu wanasema hawa ndio wametengeneza nchi ya maziwa na asali. Hawa ndio wametengeneza. Okay, kwa hiyo kumbe nchi ya maziwa na asali huwa inatengenezwa. Inatengenezwa na wanaATAPE, inatengenezwa na taaluma, inatengenezwa na watu walioshikamana pamoja, wenye akili ya entrepreneur mind. Sikiza nikuambie, hata ukikataa, entrepreneur economist wa kwanza duniani, author of economist ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye aliyefanya kazi siku 6, siku ya 7 akapumzika. Sikiliza, na alichomrithisha mwanamme sio mwanamke. Alichomrithisha mwanamme, alimrithisha possession na kufanya kazi. Yaani ku add up value ndio kazi aliyopewa. Mwanaume alipewa raw materials. Anambia wewe nakupa hii, uilimie. Kuilimia ni ku add value. Limia hapo uone. Ndio maana tunapewa mti. Mti Mungu ameutoa, lakini wewe ndio unapaswa ku add value. Unatengeneza hii, unatengeneza hii, unatengeneza ile, unatengeneza ile to add up value. Hiyo ndio kazi ya mwanadamu. Sio unapewa kile kile unasema sasa Mungu mimi nifanyeje? Ninajua wewe unavuna pasipo kupanda, nimezika. Sikiliza nikuambie, ukipewa 5 hadi 5, ukipewa 2 hadi 2. Wana ATAPE ndio wa Perizi, wa Yebusi na wa Kanaani. Maana maziwa na asali yalitengenezwa. Yalitengenezwa akina nani? Na wana ATAPE. Na ndio maana kanisa tunawa mobilize sasa washiriki wote ambao katika shughuli za kibiashara, shughuli za professionals, tujiunge tuwe kitu kimoja, tutengeneze maziwa na asali. Na maziwa na asali, sikiliza, sio kwamba ni kwa ajili ya kanisa tu, ni kwa ajili yako pia, nawe utapata faida. Kwa nini? Kwa sababu katika dunia ya leo Mungu anataka kujipublicize. Ni kweli tunamsubiri Yesu kuja mara ya pili, lakini kabla hajaja anataka kujiselfie. Mungu anataka kujiselfie. Anajiselfie vipi? Ni wewe kumiliki. Ukimiliki wewe ni Mungu ndani yako. Ukiwa mwanaATAPE wewe leo ni Mungu amekuwa ndani yako. Na mwisho sasa ninapokwenda kumalizia juu ya waliambiwa wasitoke kitupu, okay, na wakachukua dhahabu na fedha wakawateka nyara wakawavisha watoto. Sasa mwisho na kwenda kumalizia fungu la mwisho tu and then tunafunga. Sasa sikiliza, watu wengi hawaelewi hiki. Kanisa la kwanza la mitume, kanisa la kwanza kabisa la mitume, baada tu ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, ili ujue kwamba this is very spiritual. Mungu alirestore purpose, alirudisha kusudi lake la uumbaji kwenye kanisa la mitume. Kama vile ambavyo alivyowainua wana wa Israeli, alikuwa anarudisha kusudi lake la awali. Kusudi la awali tuliumbwa kwale, tuliumbwa tumiliki. Kwa hiyo kanisa la mitume walipojazwa na Roho, wakaona focus ni enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu.
Na mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, enendeni mkatangaze ufalme wangu, my kingdom, nendeni. Wataendaje? Walijazwa na Roho sawa, lakini how can they move? Watapelekaje Injili? Cha kwanza Mungu alichoanzisha, na alikianzisha mwenyewe, hii haikutoka kwenye baraza la kanisa. Mungu mwenyewe akaachilia roho ya ATAPE. Mtaelewa. Roho Mtakatifu akamwagwa. Alipomwagwa, professionals wakakaa, wakulima, wafanyakazi, waajiriwa, wote wakakaa. Biblia inasema wakauza walivyokuwa navyo. Sasa huwezi kuuza kama huna. Huwezi kuuza kama you are not entrepreneur. Si umeelewa kipi? Ina maana wote walikuwa wanajishughulisha. Wafugaji wakaenda wavuvi wakaenda wakatoa samaki, maana ndio professional yao. Wakulima wakaenda wakaleta mazao. Watu wa real estate wakaenda wakaleta mashamba. Kwa hiyo ATAPE ikashikamana pamoja, professionals wakakusanyana. Kwa hiyo issue ya ATAPE is a biblical, ni kitu ya kiroho na ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hata kama vikao vilikaa vilikumbushwa tu, ni Mungu aliyewakumbusha kwamba system yangu iko hivi, ili kazi iende mbele, ili mzae na kuongezeka, lazima kuwe na power of economy. Lazima kuwe na uwezo wa kiuchumi. Uchumi na kukua ni vitu vinavyoshikamana. Uchumi na ibada ni vitu vinavyoshikamana. Na ndio maana niwaambie kuhusu alama ya mnyama. Alama ya mnyama inasema ya kwamba eti mtu awaye yote asiweze kununua na kuuza. Maana ya kununua na kuuza ni economy. Sasa nyie mnasubiri yule jamaa aje, yule mwenye kofia. Unayo tayari. Yaani umeshapigwa, unayo. Yaani kama maisha yanakugonga una alama. Kwa hili ndio lugha rahisi zaidi nafikiri mnaweza mkaielewa hii. Wewe unasubiri jamaa aje yule mwenye kofia, wala hata kuja. Ile ni symbol. Ile anakufifisha power ya kiuchumi. Na ndio maana nasema mkono wa kulia ni nini? Ni wenye nguvu, wenye uwezo. Kwa hiyo anavunja uwezo wa kiuchumi. Alafu hapa ni nini? Ni thinking capacity. Anakufifisha, akili anaifunga hii, isitake hata kufanya kazi, isitake kutafuta hela. Anaifunga. Maana hapa Biblia inasema wakubwa kwa makubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, walio huru kwa wote, Mungu wasiweze kununua, wasiwe na power ya kununua na kuuza. It's economy. Kwa hiyo there is no church if there is no power of economy. Hiyo lazima uijue. Na nikwambie hata mwanafamilia utaachwa tu na mke wako kama una hela. Alafu unajifanya mimi tu nitabaki hapa nafunga na kuomba. Sikiliza, na utakufa kwenye mimbari hapo. Tafute, enda katafute hela. Acha ujinga. Katafute hela. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekalia tu na suti, umekaa tu pale na mwanamke anahangaika. Na ndio maana siku hizi wanawake wengi ndio wanaotafuta hela, na they are so powerful. Na wanaume wengi wanaogopa wanawake siku hizi, wanaogopa hata kuoa. Maana wamepoteza nafasi yao. Wamekaa kaa tu. Tafuta hela. Mbona mseme amina? Umekwazwa. Kama umekwaza shauri yako, hutanunua mafuta wala hakuna, tembea kwa miguu mpaka Salasala. Alafu useme tuenenda mbinguni. Kwanza utaimba tu hapa mpaka pale jua litakupiga ile ambayo unasema, oh Mungu wangu nisaidie. Haleluya. Kanisa la mitume. Kwa hiyo Mungu akalishushia kanisa la mitume uwezo, akashusha taasisi wezeshi kwa kanisa, aka institute by the Holy Spirit, aka institute taasisi ya kwanza ya uchumi. Sikiliza pale, wala usipige kona za kinabii ukawatishia watu maisha. Sikiliza pale, ni swala la hela. Maana kuna watu hawataki kuambiwa habari ya hela kanisani. Nasema eti ni uasi. Sikiliza, hela hata hapa tumetoa hela hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa imefika tuambiwe. Na nataka mkasirike mkitoka hapa wote mwende kwenye migodi ya dhahabu mkatafute hela. Dhahabu sasa hivi imepanda hela. Rafiki yangu Pastor Majenga anafahamu.
Imepanda hela sasa hivi ni laki tatu nafikiri mpaka na 70, 80 sasa hivi. No, 90, imefika mpaka 90. Huwa nafuatia yaga. Maana nina roho ya hela. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanajazwa roho ya mauaji, mimi ni ya hela. Ya ufia dini. Hiyo pia ni roho. Hiyo mimi nilikataa. Mimi sababu Mungu mimi nijaze hela ya raha na hela. Basi. Hata wewe unaweza kuchagua pia. Ukitaka ya kuchinjwa utachinjwa. Ya mateso utapata. Mimi hiyo nimekataa, mwambia Mungu raha afu hela. Afu mbinguni hata hivyo. Yaani mbinguni mimi sisahauliki, hata baba ananijua. Bwana Yesu asifiwe. Na nina uhakika hapa alipo hata akishuka tu pwa wote mtakimbia. Mimi naambia oh Lord, here I am, twenzetu nyumbani. Hallelujah. Kama mateso hiyo pia ni karama, kaa na mateso yako na utapigwa kweli, utachomwa vya kuchomwa. Sasa utakutana huko juu. Lakini utakuwa umeipata ile mbaya. Mimi nimeenjoy. Imepigwa. Kanisa la mitume, Mungu aliona kwamba lilikuwa linahitaji, kwamba haliwezi likamove bila kuwa na power of economy. Kwa hiyo Mungu akaleta, akachochea ndani yao abundance spirit. Watu wakapewa vitu, wakamiliki, wakaanza kuuza. Hawa ni wanatape, wakaanza kuuza, wanataaluma, wanasheria wakauza, wakaja wale wakauza, kila mtu wakauza, wakatengeneza kitu kimoja kinaitwa kwa lugha rahisi ni SACCOS au bank. Kuna watu wanaogopa mpaka ATM. Sema ATM ni mnyama. Sikiliza nikwambie, wewe ndio una mnyama kwenye akili yako. Watu wanaogopa mpaka pastor ATM, mtu anaogopa, anasema nikienda benki nitapewa ATM alafu nitakuwa nafuatiliwa. Sikiliza, wala usijidanganye, hata hapa ulipo unaonekana. Unafuatiliwa nini? Yaani hata bila hicho kijichip. Trump akiamua kukuvuta hapa na kukuvuta, tuchwa, umetoka kwenye bati unapelekwa huko ta Marekani. Kwa mjinga mjinga tu hapo, hufanyi kazi unalialia. Fanya kazi upate hela. Hakuna kanisa linaweza kusonga mbele bila uchumi. Na ndio kanisa la kwanza ambalo Roho Mtakatifu aliliachilia. Lilitengeneza taasisi ya fedha. Biblia inasema tena, fungu la mwisho hili ilikuwa inasema hii. Oya, ngoja nisome tu mara moja muione hapa. Haya. Matendo 4:34 anasema hivi: wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Hili ni kanisa, mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliuza wakavileta thamani, na vile vitu vikauzwa na wakavileta miguuni pa mitume. Yaani hakuna mtu aliyekuwa amepungukiwa. Kumbuka anaposema nchi ya maziwa na asali, ni nchi ambayo ni full contented, nchi ya ujazo. Hiyo ni state, akili ya ujazo. Hiyo ni hali ya kiroho. Hili ni kanisa la kiroho la kwanza hili. Biblia inasema hakuna aliyekuwa mwenye haja hata mmoja. Yaani kila mtu alikuwa anafurahia maisha. Anayetaka baskeli aliendesha baskeli. Maana pia nazo ni karama. Anayetaka Vogue aliendesha Vogue. Wala hawaoniani wivu. Hapa mtu akija na Vogue jeusi tayari alama ya mnyama. Huyu Freemason. Sikiliza, fanya kazi, acha ujinga. Baskeli alipewa baskeli, maana ni karama yake. Of course baskeli, kuna watu wenye karama za baskeli. Ukimpa gari anaweza akakimbia mji. Kwa hiyo Mungu naye huwa anaangaliaga pia capacity ya mtu. Kama ni wa baskeli anapewa baskeli, boda boda anapewa boda boda. Kwa nini inaitwa ile miguu matatu inaitwaje yale? Bajaji anapewa bajaji. Gari anapewa huko. Tena kwa kuangalia pia level. Huyu ni wa ST, huyu kimpa Prado hapata kalika kisani huyu. Mpe ST, aanzie hapo kwanza maisha, aanzie kwanza tu hapo apande pande. According to the levels. Ndio Biblia inasema kila mtu kwa hitaji lake. Hili ndio kanisa Bwana la kwanza, na tunalifufua leo Kunduchi. Haleluya! Tunafufua ATAPE Kunduchi ya aina yake. Nataka niwape wazo watu wa ATAPE. Ifikie hatua ATAPE ndio wana own mabank. Yaani mtoke kwenye ulimwengu wa kuombaomba hela, kuchangiwa. Mimi I hate kuchangiwa na hate.
Maana ina create poverty mentality. Hata kanisani kwangu nimewaambia, nimewapa miezi 6. Pastor, kusimama kwenye mimbari kutangaza michango miezi 6 tu, baada hapo no. Tafuta hela. Nimewaambia tafuteni hela. Kanisa lazima iwe ni kampuni, taasisi. Kwa hiyo nawaambia hivi ile msije mkashangaa, maana sisi pale Masaki tayari tumeshafungua a company. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwezi kuishi Masaki kama huna hela. Si unajua kiwanja tu pale ni dola 100,000, square mita moja, dola 100,000. Sasa kama huna mentality ya hela mtafukuzwa tu. Na mimi nikamwambia Mungu afukuzwi mtu hapa, lazima status value yetu ipande. Na nikawaambia tunafungua kampuni na tumeshafungua na tumeshaajiri manager. Bwana Yesu asifiwe. So the church owns company. Na wenye share wanaleta. Hii ndio kanisa la mitume lilivyoanza. Watu wakaja wananunua shares ili kanisa iende. Kwa hiyo ATAPE hapa ni panaitwaje? Kunduchi. Lazima mje na njozi mpya. Fungueni mahospitali, fungueni shule. You can do it. Mna power, mna power nyinyi. Waumini wanawaamini dunia yote, Tanzania yote wanawaamini. Ile pesa mnayopata milioni 400, milioni 500, open a school, open chuo kikuu, open hospitali. Fungua, fungua. Tokeni kwenye mambo ya kuomba omba hela. Hallelujah. Hallelujah. Pokeeni baraka za Bwana. Pokeeni baraka za Bwana. Kanisa la mitume lilijazwa. Sasa huwezi ukaniambia kwamba hii sio biblical. It's a biblical. Hakuwa na kikao chochote cha conference wala nini. Roho aliposhuka akaachilia hela. Kwa nini? Ili injili iende. Tunawaunganisha wana ATAPE leo hapa. Join ATAPE. Hallelujah. Jiunge kwenye taasisi ya hela. Hivi wewe jamaa, wewe unapenda hela? Wewe safi. Wewe nimekukubali wewe. Wewe una roho nyeupe. Ya kuna wengine ukimwona unapenda hela sema uongo. Unahukumiwa kwa dhambi ya unafiki na uongo. Kwa hiyo wote wanaopenda kufanikiwa, wote wanaopenda kuungana pamoja kumtumikia Mungu katika level za juu sana, na waita leo wajiunge na ATAPE. ATAPE is so powerful. Na kama alivyotoa unabii, kwa kawaida unabii ninaotoa huwa haugongi. Na nimeshawaambia Masaki tunaenda kununua eneo. Nimewaambia billions, ni bilioni kama bilioni 3. 3 4 hivi. Hebu ngoja. Dola 2000. No, no, no. Bilioni 5. Bilioni 5. Na zitapatikana. Hallelujah. Na zipo tayari. Hallelujah. Maana ukishamtamkia baba hivyo zinesi anaziachia. Zitapatikana. Tena within 1 year. Billion 5 billion. Tuko kama 200 tu, tuko kama 200 tu pale. Lakini nawaambia zinakuja. Na zipo na tumezishika mkononi. Kanisa la mitume halikuwa na upungufu wowote. ATAPE Kunduchi, tunapaswa tulete jambo jipya kwenye jimbo letu. Mungu atubariki tunapojiunga na ATAPE. Hebu nione wale ambao hawajawahi kujiunga, nyosha mkono pamoja nami. Nasema mimi nataka, nyosha mkono tu. Sasa na mimi nataka kujiunga na ATAPE. Nyosha mkono. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Nyosha, nyosha, nyosha tu. Wengine wataki hela, haya. Nyosha, nyosha, nyosha. Wengine wana alama ya mnyama, haya, nyosha, nyosha. Sikiliza, ukiogopa hela, anasema bali wote Wazinzi na waoga motoni. Kwa hiyo ukiogopa huko. Nione ATAPE. Wanaotaka ATAPE. Nyosha juu nikuone. Na kule nje. Okay, at least tuna namba nzuri nzuri kidogo. Au wengine watafollow. Mtatufollow tu. Ngojeni tu. Unaona kishaona tuna kuja na magari yenye matrela. Ni gari dogo lakini na trela. Utafollow. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sasa nikaribishe wimbo unaokuja kwa njia ya shairi and then tutaendelea na protocol nyingine. Mungu awabariki sana. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mujazwe na kujazwa. Hebu tusimame tuombee baraka hizi, alafu shairi atasimama aombe. Nimwalike pastor rafiki yangu, my brother Majenga, alibariki kutano hili. Huyu naye ana kichwa cha hela, sio kichwa cha tabu.
Basi tuombe. Baba wa mbinguni na Mungu wetu mtakatifu, kama ambavyo mtumishi wako amenena maneno uliyomjalia kwa njia ya Roho Mtakatifu kuliambia kanisa katika kipindi hiki kuamka. Hata wana wa Israeli katika mateso walishindwa kuamka, walitiwa giza mpaka ulipoikausha neema ya Yusufu, wakateseka, wakajua mateso, wakaondoka katika nchi ya Misri. Huu ndio wakati umefika hata sisi, ya kwamba hautaifunga historia ya dunia hii mpaka watu wako wameamka, wamekubali kukusanya mali zako katika dunia hii zitumike kwa kujenga ufalme wako. Hapo ndipo utakaposema imekwisha. Naomba ulete uamsho wa kipekee katika mawazo ya kila mtu aliyesikia, ya kwamba umasikini sio sifa ya kwenda mbinguni, lakini roho ya utajiri katika nchi ijayo maziwa na asali, hiyo ndiyo roho ulioipanda kwa wana wa Israeli. Ipande katika maisha yetu. Tuletee ATAPE mpya ile ambayo itafufua mioyo ya watu waliochoka. Italeta faraja na matumaini kwa wote watakaoona ATAPE hiyo ikitenda kazi. Halafu wote tutavutwa kukusanya nguvu zetu kwa ajili ya kazi yako. Wachungaji watabarikiwa, makanisa yatajengwa, na kwa muda mfupi hata taifa litashtuka kwamba kuna nini. Watasema ni watu wanaojiandaa kwa ufalme unaokuja. Naomba wabariki wale wote ambao wamejikusanya kwa ajili ya ATAPE. Wabariki wale wote walionyosha mikono, Baba wa mbinguni, waungane pamoja waifanye kazi yako. Asante Bwana, umbariki mtumishi wako Pastor Mndambi. Pastor Ignace Soka yuko hapa na tunajua utendaji wake. Hata lile kanisa tumeliona kilisema, tumeona roho si ya umasikini, tumeona roho ya pesa ndani yake, roho ya mafanikio. Hebu fanya miujiza Bwana. Kwa nini makanisa ya Jumapili ambayo hayapeleki mbinguni yasimame na ya kwetu yakae bila katika nafasi za kukutukuza wewe? Hebu fanya utukufu wa jina lako katika saa hii ya mwisho. Asante Baba, naliombea baraka kanisa lako, naombea mafanikio watu wako, naombea upendo uliojazwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, na hatimaye wakati utakapofika tutasema huyu ndiyo Mungu wetu tuliyemgoja. Asante Bwana kwa wema wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina.